Kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kulipa nyenzo, vifaa na ujuzi Jeshi la Polisi katika kuhakikisha mipaka yetu yote nchi kavu na majini inalindwa, mali za raia zinalindwa na wananchi wake wanaendelea kufanya shughuli za kimaendeleo bila changamoto yoyote ya kiulinzi. Mbele yenu hapa mtaona tumepokea boti ambayo itakwenda kufanya kazi zake kule Ziwa Nyasa katika eneo letu la wilaya ya Kyela ndani ya mkoa huu wa Mbeya, na lengo lake kuu ni kuimarisha ulinzi kwenye nyanja zote, mipaka yetu, usalama wa raia na mali zao, ziwa letu lile tumepakana na nchi jirani, kwa hiyo changamoto zote za uhamiaji na vyombo vingine vyote vya ulinzi, boti hii itatumika sasa kuhakikisha eneo letu linakuwa salama salmini. La pili nimshukuru Kamanda IGP kwa kuendelea kutimiza ahadi zake alizozitoa mkoani mwetu pamoja na Mbeya kwamba ataleta vyombo vya kisasa pamoja na boti. Sasa hilo limetimia, sio tena ahadi, ni mzigo huu unaonekana mpya kabisa, na vijana wapo tayari kabisa, tayari kwenda kazini na nyenzo hii ya kisasa kabisa kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Na la tatu ni waombe sasa askari wetu kwamba hichi tunakwenda kukabidhiwa kwa ajili ya matumizi haya yaliyoainishwa. Mali hizi ni za gharama na serikali imejibana kuhakikisha tunapata vyombo hivi, na kwa kuwa hatukuwa navyo muda mrefu, hatuna budi kuvitunza ili vidumu muda mrefu, viendelee kutimiza lengo letu lile ambalo Mheshimiwa Rais na serikali yake wameona ni muhimu boti hii ikawepo ndani ya eneo hili. Kwa hiyo naomba muipokee na muitunze vizuri, tuhakikishe inatimiza lile jukumu la msingi. Hatutaki kusikia habari ya magendo tena kwenye ziwa lile na mambo mengine yote ambayo yamekuwa yakihatarisha usalama wa raia wetu. Lakini pili, ziko huduma za muhimu za kuwafikia wenzetu walioko visiwa vilivyopo ndani ya ziwa lile. Sasa tumetibu shida hiyo, huu ni mwarobaini sasa watafikiwa kwa wakati, hata vifaa vya uchaguzi vitafika kwa wakati, tutahakikisha wasimamizi wanafika kwa wakati. Kwa hiyo nchi yetu iendelee kuwa sehemu tulivu ya amani na usalama.
Ni kwanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha Jeshi la Polisi kupata hivi vitendea kazi vipya. Lakini nimshukuru pia afande IGP ambaye ameweza kupambana kwa kila hali kuhakikisha kwamba tunapata vifaa hivi vya kisasa ikiwemo boti na vitu vingine ambavyo mmeshaviona ikiwemo magari. Lakini kwa hii boti itakuwa kwa kweli ni sehemu mojawapo ya kutusaidia mkoa wa Mbeya, eneo lile la Ziwa Nyasa, kuhakikisha kwamba wale walioko kule pembezoni ambao kwa sasa ilikuwa ni ngumu kuwafikia, tutawafikia. Doria zitafanyika kwa wakati. Lakini tunahakikisha kwamba usalama na ulinzi unaimarishwa kwenye ziwa letu. Kwa hiyo kama tutakuwa tumejipanga vizuri kwa kushirikiana na wadau wengine ambao ni wadau wa usalama kama vile vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wanamaji, pamoja na Jeshi la Wananchi, TRA, pamoja na uhamiaji, tutahakikisha kwamba uhalifu unaofanyika kwenye ziwa lile la Nyasa unakomeshwa mara moja. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu tuna nyenzo, tunahakikisha kwamba tutafanya doria usiku na mchana kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa katika mkoa wetu. Tushukuru pia kamanda wa kikosi cha Marini ambaye ameweza kutembea umbali wote kuhakikisha kwamba anatufikishia boti hii kwa muda mfupi, kwa sababu ni hivi karibuni tu mkuu wa jeshi la polisi aliahidi kwamba anakwenda kununua hivi vifaa, na kweli baada ya muda mfupi tumeweza kuvipata. Kwa hiyo tunamshukuru pia na yeye kwa kutuletea mapema ili tuweze kufanya mazoezi, tuvizoee, lakini tunaahidi kuvitunza. Tunza boti yenyewe na vifaa vyote vilivyoletwa kwenye boti hii ili viweze kudumu kwa vizazi vijavyo na viweze kusaidia kazi ya polisi kama ilivyokusudiwa.